Kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.
Mimi namna ambavyo namfahamu Brother Ruge, tulikutana kama mara tatu hivi. Of course mimi huwa sikutana naye mara kwa mara sana, huwa nikikutana naye kunakuwa kuna sababu. Mara ya kwanza kabisa nakumbuka miaka 12 iliyopita, kuna kazi moja alisimamiaga marehemu George Tyson. Ya pili nakumbuka ilikuwa kwenye msiba ule wa vifo vya Nungwi, nakumbuka. Wasanii wengi walikuwa wanatunga nyimbo. Kwa hiyo katika kutunga nyimbo wanapeleka Clouds inapigwa. Sikumbuki kama idea ilikuwa ni ya Barnaba au ilikuwa ya C9. Waliniita mimi wakasema, bwana, kwa sababu issue imetokea Zanzibar na wewe kwa sababu unazungumza rafuzi ya Kipemba, basi tungetaka ungeingiza maneno yako tu ya huzuni na nini na nini. Kwa hiyo chorus akawa amekaa Barnaba. Baada ya ile kazi kukamilika, Barnaba akaipeleka kwa Ruge. Kwa hiyo Ruge ndo akanapitisha nyimbo ili ipigwe isipigwe. Kwa hiyo ilipofika ile nyimbo ile nyimbo baada ya Barnaba kuimba na chorus kama amekaa akasikiza akasema hii sauti si ya Joti. Akasema hii ya Joti. Akasema sasa hii ya Joti bwana, hii tukiweka hii bwana utabadilisha mentality za watu kutoka kwenye msiba kuingia kwenye vicheko. Kwa hiyo Barnaba akaniambia bwana bosi amesema bwana hii nyimbo kwanza anacheka kwanza mwenyewe amecheka sana. Kwa hiyo alivyoniambia hata mimi ibidi nicheke, nikamwambia kama amesema haiwezekani. Basi kwa kuna siku nikakutana naye nikaa namtania, bwana blaza, nakumbuka kazi yetu fulani ile ya Nungwi bwana, tumetia majonzi mna, kamba Joti bwana wanachekesha bwana, wao wanachekesha bwana. Kwa hiyo hii kazi bwana ndio maana naisikiza tu nyumbani kwangu mwenyewe, kwa tukacheka. Lakini kila ninapokutana naye huwa ananiambia kwamba bwana, nyinyi mme struggle sana, nyinyi mmeaso sana. Mwenzako yuko wapi? Kaambia Mpoki, mbie jamani mmehangaika sana. Kwa hiyo acha tu mafanikio yaje kwa sababu najua mlikotoka. Ruge ni kama mwalimu. Ni kama mwalimu ambaye naamini kile ambacho alikuwa anakihitaji huwa kinakuwa. Kwa alikuwa na kitu mwenyewe anacho. Na tumeona vitu vingi sana. Tumeona vitu vingi sana ambavyo kama THT, matamasha, taasisi mbalimbali ambazo wanakuwa akiwepo yeye kunakuwa kuna kitu. So kikubwa ni kujifunza kwa yale ambayo ameacha. Wanasemaga kweli pengo huwa halizibiki kwa mtu anapoondoka. Na mimi nakiri hilo kwa sababu alikuwa na nafasi yake ambayo naamini watu wata struggle sana kuwa na mtu kama Ruge. Yeah.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.